Mtu anasema mkataba una miaka 100. Hiyo ilikuja hata bado bunge halijaazimia. Mkataba wa maisha. Unaotafuta maisha mle, unapekua vifungu kimoja mpaka mwisho, hakuna. Halafu naambia hapa kutakuwa, hata kama kuna shida ikitokea, kutakuwa na IGA Consultative Committee. Lakini swali litaanza kidiplomasia. Kwa nini mahusiano ya nchi na nchi huanza kidiplomasia hata kama kutatokea shida? Lakini ikishindikana hapo, baadaye kutakuwa na consultative committee. Baada ya hapo lazima muwe na njia ya usuluhishi. Lakini kuna kitu kingine tunasahau. Tanzania tangu miaka ya nyuma sana, miongo mitatu miwili nyuma, vile vile tulisaini na kukubaliana juu ya matumizi ya mabaraza mengine ya kimataifa kwenye utatuzi wa migogoro. Hatujajiondoa kule. Sasa kama haya ndio maeneo yanapingwa mahakamani na wengine wanakuja, sawa. Sasa tutaulizana huko. Angalia kama saizi vita ya Urusi na imeathiri vipi kwenye international investment, tena zile tuseme heavy au huge investments zilizofanyika katika nchi hizo. Mambo ya insurance law, uhamishaji wa mitaji, watu wamesafa vipi, utekelezaji wa mikataba yake ukoje. Hata ukija tu form ya agreements, mimi naangalia miaka tulivyokuwa miaka 20 nyuma ni tofauti sana. Kwa sababu kuna mambo ya msingi ili mtu awekeze. Hasa kunapokuwa na uwekezaji wa mtaji mkubwa, ataangalia legal framework yako, yaani sheria zako zikoje. Ndio maana kama sisi tunasema ibara yetu ya 24(2) inazuia utafishaji wa nini, wa mali ya mtu isipokuwa kwa matakwa ya sheria, ambacho ndio kiko hata kwenye framework, nafikiri ibara ya 10. Lakini ili mtu awekeze vile vile ategemee kuwe na amani, amani isiyo na mashaka. Hivyo una huge capital. Lakini sasa ndio, je, tunataka na sisi tujenge mazingira ya kuwatia hofu wawekezaji kwamba nchi yetu haitaki uwekezaji? Tumeshaweka sheria PPP ina muda wa kutosha na tumeboresha juzi. Kwa nini tusichukuliwe kama fursa? Watu kama leo washindanie pale Wizara ya Uchukuzi pale, mwingine anasema mimi barabara nitajenga mwenyewe, tuingie makubaliano na serikali. Mimi sijui ninaingiza ndege sijui kadhaa, serikali tuingie nayo labda ninunue sijui hisa. Kwa hiyo nafikiri ndio ulimwengu ulivyo. Kwa hiyo lakini ukiondoa ile la amani sasa lazima ziwepo siasa vile vile zinazotabirika. Kwa sababu kwa mfano sisi tumekuwa ni nchi ambayo hatufungamani na upande wote miaka yote. Leo unapoanza kuona Waarabu kama shida, unataka unachagua wapi? Lakini kama una watu mbadala unasema sawa, kwa nini mmeacha labda mmeacha Wahindi, labda mmeacha labda wazungu wa Amerika Kusini, makampuni sijui moja mbili. Kwa hiyo lakini tu kwamba kama kuna baadhi ya miradi yetu ambayo nafikiri watu wako tayari kuiona tu imedoda, akipita anasema nauona upo, miaka inakwenda, halafu mtu hata wewe ukitaka kuwekeza pale wanaanza kuuliza amepataje huyu.
Mwanasheria mkuu wa serikali Jaji Dr. Eliezer Feleshi amejitosa kwenye mjadala wa uwekezaji wa kampuni ya Dubai ya DP World unaotarajiwa kufanywa kwenye bandari ya Dar es Salaam kwa kusema kuwa kuna upotoshaji mkubwa usio na tija katika mjadala huo. Akizungumza kwa mara ya kwanza katika mahojiano maalum ofisini kwake Dodoma, Jaji Feleshi amesema kuwa upotoshaji huo unaweza kuifanya Tanzania ionekane kama inabagua wawekezaji kutoka nchi fulani. Ninukuu, mtu anasema mkataba ni wa miaka 100 na hiyo inakuja hata kabla bunge halijaazimia. Wengine wanasema ni mkataba wa maisha. Unatafuta hicho kipengele cha maisha, unapekua kifungu kimoja mpaka mwisho, hakuna, alisema Feleshi. Ameonya pia kuwa lugha ya kibaguzi zinazotolewa na baadhi ya watu dhidi ya wawekezaji kutoka nchi fulani zinaweza kuharibu sifa ya Tanzania kama taifa linaloongoza kuvutia watalii kwenye ukanda huu wa Afrika. Lakini pia ameendelea kwa kusema kwamba je, sasa tunataka tujenge mazingira ya kuwatia hofu wawekezaji kwamba nchi yetu haitaki wawekezaji, alihoji Jaji Feleshi.
Aliongeza kuwa Tanzania imekuwa ikijulikana kama nchi ambayo haifungamani na upande wowote miaka mingi na inayokaribisha wawekezaji kutoka sehemu zote duniani. Niendelee kwa kunukuu. Leo unapoanza kuona Waarabu ni kama shida, unachagua wawekezaji watoke wapi, aliongeza. Mwanasheria mkuu wa serikali pia amepangua upotoshaji wa bandari ya Dar es Salaam inauzwa kwa kusema kuwa hakuna kipengele chochote kwenye mkataba kati ya Tanzania na Dubai, Intergovernmental Agreement au IGA, kinachozungumzia uuzwaji wa bandari. Niendelee kwa kunukuu alichokisema. Tunaposema bandari imeuzwa, je, ni kweli imeuzwa? Kile kiambatanisho kimeeleza maeneo yao mahusiano kwa mujibu wa ibara ya 4 ni kwenye geti ngapi na kati ya ngapi ya hizo zinabaki ni ngapi, alisisitiza. Alifafanua kuwa bunge limepitisha azimio la ushirikiano kati ya serikali ya Dubai na Tanzania kwenye eneo la bandari, lakini hakuna mkataba wowote ambao umesainiwa kati ya mamlaka na usimamizi wa bandari Tanzania TPA na kampuni ya DP World. Ninukuu, mpaka sasa TPA haijaingia makubaliano au mkataba wowote na DP World kwani muda wake haujafika, alisema. Alikanusha upotoshaji unaoenezwa na baadhi ya watu kuwa Tanzania au TPA haitaweza kujitoa katika makubaliano iliyoingia na DP World. Ninukuu, kama kuna kushindwana, framework msingi umeshawekwa tangu mwanzo kwenye PEMLI, utangulizi wa makubaliano, imetajwa mikataba itakayokuja kuingiwa kama HGA, Host Government Agreement and Project Agreement, mkataba wa uendeshaji wa mageti ya bandari, alisema. Mwanasheria mkuu wa serikali ameongeza kuwa katika mkataba huo ambao TPA itasaini na DP World, mwekezaji huyo atapewa masharti mahususi na malengo ya utendaji, na endapo mwekezaji ataonyesha ufanisi ataweza kuongezewa maeneo mengine kwa mujibu wa matakwa ya serikali. Bwana, hilo ndio tamko la serikali. Kwa hiyo kwa wewe ambaye umekuwa ukisikia matamko mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti kuhusiana na mkataba wa DP World, basi ujue hilo ndo tamko rasmi ambalo limetolewa na serikali kupitia kwa mwanasheria mkuu. Bwana, usiache kusubscribe lakini pia kuweza kugusa alama kengele ili uwe mtongo wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Kea. Kea.